Lini utapita?
Kwangu.
E Baba, lini
Lini utapita kwangu?
na mimi lini
Lini utapita kwangu?
ninataka,
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
nauliza,
Lini utapita kwangu?
nasema lini Baba,
Lini utapita kwangu?
uliza lini Baba,
Lini utapita kwangu?
ninataka,
Ninataka niguse pindo lako Yesu.
oh Baba,
Lini utapita kwangu?
kuna wengine walikuwa ni wagonjwa, wameoza, wameanza na kunuka, umewaponya, nimeona kwa macho yangu. Nauliza lini utapita kwa
Lini utapita kwangu?
waliokuwa masikini wa kutupwa, wenye madeni hawana amani, leo hii wako vizuri wanaendelea.
Yeah.
Ninalia lini utapita kwa, nauliza lini Baba.
Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Oh Yesu, lini utapita kwangu? Ninataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu?
Biblia inasema kwa habari ya mwanamke mmoja aliyetokwa na damu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo Bwana ameachilia kibali kikubwa na wingi wa rehema na neema hata tumeweza kukutana kwa ajili ya somo au mafundisho haya mafupi ambayo ninaenda kukuletea, mafundisho ambayo yatakutia moyo na kukutoa mahali ambapo ulikuwa unajiona kama umefika mwisho na unajiona kwamba mbona nimemtafuta Mungu kwa namna nyingi na nimejaribu vitu vingi, lakini sioni dalili, naishia kukatishwa tamaa na kuchoka. Lakini nataka nikwambie rafiki yangu, ndugu yangu mpendwa, Mkristo, mwanadamu, kwamba kwa Yesu hata siku moja usikate tamaa. Kwa Yesu sio mahali pa kukata tamaa hata siku moja. Kwa hiyo somo tutakaloenda kuangalia leo au kujifunza siku ya leo linaitwa usikate tamaa kwa Yesu. Nitaenda moja kwa moja kusoma kitabu cha Marko, kitabu cha Marko Mtakatifu sura ile ya Marko Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 21. Nitashuka nao, nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi: hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Mkutano mkuu wakamfuata Wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, ule msiba uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Hata alipokwisha katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na nduguye Petro, Yohana na nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akamwambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, wakamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara akashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona habari hii ya Yesu na Bwana Yairo. Mimi naamini watu wote wasomaji wa Biblia tunaijua habari ya Yairo na tunaijua habari ya mama aliyetokwa damu kwa muda wa miaka 12 bila mafanikio. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili, stori mbili ziko katika hadithi moja, katika habari ya Bwana Yesu akiwa anatenda muujiza akiwa duniani. Huyu Yairo, maandiko yanasema alikuwa ni mkuu wa sinagogi la Wayahudi. Wote tunajua hao watu ndio walikuwa wakishindana na Yesu alipokuwa akifanya huduma hapa duniani. Lakini maandiko yanatuonyesha kwamba huyu Bwana Yairo aliposikia habari ya Yesu kuingia katika mji wao, yeye hakuangalia chochote zaidi ya kumfuata na kumwangukia miguuni, kama maandiko yanavyosema. Alimfuata na kwenda kuanguka miguuni kwake akimuomba, Bwana, twende ukamwekee japo mkono binti yangu anayeelekea kufa akapate kuwa mzima. Yairo aliyekuwa anasimamia au anaongoza sinagogi la Wayahudi ambao walikuwa wako against Christ, alienda kunyenyekea miguuni akitaraji kuhitaji uponyaji juu ya mtoto wake. Maandiko yanatuambia Bwana Yesu hakuona uzito wala hakuona chochote zaidi ya kumuitikia. Lakini huku Bwana Yesu akiendelea na ziara yake, akiwa amezungukwa na makutano, Haya makutano yanayoongelewa hapa ni makutano haswa. Kumbuka alikuwa ni Yesu peke yake ambaye alikuwa anajulikana wakati huo, na alikuwa anajulikana mtenda miujiza, alikuwa anajulikana anafanya vitu vya ajabu, na alijulikana kwamba ameleta kitu kipya ambacho ni tofauti na kile walichokuwa wamekizoea. Lakini waliokuwa wanakutanika pale walikuwepo, wapo waliokuwa wanataka kuona anachokifanya, wapo waliokuwa wanataka kwenda kuona na au kupokea muujiza, lakini vile vile walikuwepo waliokuwa wanataka kwenda kushuhudia jinsi gani anavyofanya vitu vya uongo, jinsi gani anavyotenda mambo ya mazingaombwe labda waseme, au walikuwa wanaenda kumkebei, au walikuwa wanaenda kumcheka, kumsanifu. Wapo. Kwa hiyo walikuwa makutano mengi, lakini wa kila mmoja akiwa na nia tofauti. Maandiko yanasema kwamba katika hayo makutano alikuwepo mwanamke aliyetokwa damu miaka 12, naye alisikia habari za Yesu, naye alisikia anaingia mjini, akasema kwa imani yangu ninaamini huyu Bwana, kama wafu wanafufuka, kama viwete wanatembea, vipofu wanaona, basi mimi nitakachoenda kwake ni kugusa tu pindo la vazi lake, ili na mimi nipate kumaliza huu msiba nilio nao. Maandiko yanasema wakati Yesu anaongozana na Yairo huku anaendelea kufanya kazi yake, maana ni makutano yalikuwa yakimzongazonga, akaguswa pindo lake, akaifeel kwamba kuna kitu kimefanyika, nguvu zimeniisha, na akauliza kulikoni? Lakini wanafunzi wake wakamwambia, Bwana, tazama watu ni wengi, unasemaje nani amekugusa? Mbona wanaokugusa ni wengi? Tazama, wanaomgusa Yesu ni wengi, waliokuwa wanamsogelea sogelea ni wengi, lakini aliyemgusa kwa imani ndiye aliyepokea uponyaji. Waombaji ni wengi hata sasa, wafungaji ni wengi hata sasa, walokole ni wengi hata sasa, lakini nani anagusa Yesu mpaka ajue nimeguswa na mama huyu, nimeguswa na kaka huyu, nimeguswa na baba huyu, nimeguswa na kijana huyu? Kwa sababu ukimgusa Yesu naye akajua umemgusa, lazima utapokea muujiza, lazima utapokea ushindi, lazima utapokea kile ulichokuwa unakihitaji. Huyu mwanamke alihakikisha anagusa moyo wa Yesu, alihakikisha anagusa na kuzipokea nguvu za Mungu zikatenda jambo. Japokuwa ni wengi walikuwa wanamsonga songa, kwa macho walikuwa wanaonekana wanamsonga songa, kwa macho walikuwa wanaonekana wanamgusa, kwa macho walikuwa wanaonekana wanapokea, kwa macho walikuwa wanaonekana wanamwabudu, wanamshangilia, lakini hawakugusa moyo wa Yesu, hawakugusa nguvu ya Yesu, hawakupatana, hawakujiconnect in spiritual na Yesu mpaka jambo likatendeka. Haleluya! Huyu mwanamke, maandiko yanasema aliyekutana na matabibu wa kila namna miaka 12. Kumbuka anateseka na ugonjwa mmoja, hatujui kama ni matabibu walikuwa wa hospitali au hata wa kienyeji, lakini miaka 12 akiwa amefilisika, ameuza mali zake na vyote alivyo navyo, amebaki kapuku, lakini alisema bado ninaamini nina uponyaji, yupo mwanaume Yesu, nitakutana naye. Haijalishi amekuja, kuna watu wamemwalika katika mji huu, haijalishi kuna matajiri wamemwalika kwenye mji huu, mimi pindo la vazi yake tu inanitosha. Haleluya! Huyu bwana Yairo anamtegemea Yesu, akiwa anakumbuka nyumbani ameacha mtoto mwenye hali mbaya, lakini bado alikuwa anaendelea kuamini kwamba maadamu huyu Bwana Yesu amenikubalia na kuniitikia, mtoto wangu atakuwa mzima, mtoto wangu atakuwa mzima. Yesu akisema, sasa hivi tunaamini kupitia neno lake, akisema atafanya, atafanya. Amini tu, haijalishi hali gani unayoiona katika mwili wako, Haijalishi hali gani unayoiona katika maisha unayoyapitia, haijalishi kuna message gani unazozipata, haijalishi kuna hali gani unayokumbana nayo, lakini Bwana akisema atafanya, atafanya. Bwana akisema atatenda, atatenda. Bwana akisema atakupa, atakupa. Haleluya. Tazama maandiko yanasema nini. Huyu Bwana Yairo anapoongozana na Yesu, tena alikuwa ni mtu mvumilivu sana, ni mtu aliyekuwa haamini, ni mtu ambaye kumbuka alikuwa ni mkuu wa sinagogi, anatembea na wazifa wake na cheo chake cha ukuu wa sinagogi. Aangalii wala haogopi kwamba atafukuzwa kazi au atafutwa cheo au atafunguliwa mashtaka au atatengwa. Yeye anachotaka ni uzima kwa mtoto wake, anachotaka ni uzima kwa binti yake. Lakini wewe leo ukiambiwa habari za Yesu unaanza kufikiria familia itanitenga, sisi tunaabudu hichi, sisi ni dhehebu fulani, sisi sijui ni kina nani, oh mume wangu atanitenga, oh sijui watoto wangu, oh sijui kazini kwangu, oh rafiki zangu watanicheka. Haujakutwa na shida, haujakutwa na shida. Kama una shida lakini bado una sababu, shida haijakukamata. Kama una shida lakini bado una sababu, basi wewe sijui tukuombee maombi gani? Unahitaji neema. Huyu Yairo yeye hakuangalia kwamba huyu Yesu anasongwa songwa na watu wengine, alimwacha aendelee kufanya huduma. Akajua wakati wangu na majira yangu ndiyo peke yake inabidi niyaangalie. Kama Adamu amekubali kwenda na mimi kwangu, ninaitikia huyu ni Yesu, yuko pamoja na mimi. Huyu Yairo, Yesu ameanza kuulizana maswali, kujibishana na huyu mwanamke, bado anavumilia. Angekuwa mwingine angesema unaona we mwanamke, tena angeanza kumkata jicho yule mwanamke, ya kwanza kumkasirikia yule mwanamke, kumbe angepoteza muujiza wake. Yeye aliendelea kuwa mnyenyekevu, aliendelea kuvumilia. Makutano yanamsonga songa, anaendelea kuvumilia. Wanaenda, wanafika njiani, maandiko yanasema anakutana na ndugu zake na jamaa zake, wanamwambia binti ameshakufa, ya nini kumsumbua mwalimu? Yesu anasikia, anamwambia endelea kuamini, usiogope, endelea kuamini. Haleluya! Yesu anakuambia wewe hapo, usiogope, endelea kuamini, usiogope, endelea kuamini. Haijalishi wanaokuambia ni watu wa karibu namna gani. Angekuwa mtu mwingine, wale ni ndugu zake ambao wametoka nyumbani, aliwaacha nyumbani, na wanamwambia kwa ushahidi mkubwa, wala wamdanganyi. Kwa nini unamsumbua huyu? Ameshakufa. Yairo akikumbuka Yesu alienda kumwomba Yesu wakati binti yuko taabani, hajafa. Yesu akakubali. Yairo anawaza, Yesu anaweza akasema kama ameshakufa basi mimi nilikuwa nategemea kwamba at least anapumua, lakini bado anaambiwa na Yesu, usiogope, endelea kuamini. Haleluya. Tazama, Yesu huyu huyu anauliza kule, ni nani ameshika vazi langu? Maana nguvu zimeniisha. Angekuwa mtu mwingine angesema oh my God, nguvu zimeshamuisha, naenda naye wapi? Hana nguvu, atafanya nini? Huyu mwanamke huyu ndio amesababisha haya yote. Kwa nini kamgusa vazi wakati mimi ndio nilikuwa na appointment na Yesu? Lakini bado Yairo aliendelea kuamini, endelea kuamini kwamba niliye naye ni mkuu, anaweza, hakuna kinachomshinda. Haleluya. Tazama, bado wanaongozana, anafika nyumbani. Maandiko yanatuonesha Yesu yuko na Petro, Yohana na Yakobo na Yairo. Bado wanafika nyumbani, wanakuta msiba, watu wanaomboleza, watu wanafanya ghasia kwa kulia, kwa fujo. Kama ingekuwa ndio msiba wetu sisi, wanakuta maturubai, anakuta viti pale nje, wa mama na kanga na mitandio. Lakini bado Yairo anaendelea kuamini. Bado Yesu anashangaa, yeye haoni msiba, yeye haoni kuna msiba pale, yeye anaona ni ghasia, wanafanya fujo, anaona hizi ni fujo, hawa wanafanya fujo, hamna msiba hapa.
Anawauliza kwa nini mwafanya ghasia? Wanacheka. Lakini Yesu anawashangaa. Hawa watu waliokuwa wanalia ghafla wanaanza kucheka, vilio vyao vilikuwa feki. Hawa watu vipi? Lakini bado Yairo anaamini. Yesu anawatoa nje. Kuna wakati unaweza ukapitia vitu vigumu, hakuna wa kukufariji, wote wanasikitika. Wewe unapolia nao wanalia, badala wakutie moyo wanalia. Lakini nataka nikuambie kwamba machoni pa Bwana wale wanaonekana wanafanya ghasia, kwa kuwa neno la Mungu litasimama. Neno la Mungu linatuambia tusiogope, tuendelee kuamini. Kuna watu watalia na wewe kwa sababu wanataka uendelee kulia, wanataka uendelee kubaki pale. Hakuna anayekufariji. Yesu anawatoa wale watu, anabaki na wewe. Ndio maana siku zote unapopitia mambo magumu, mambo magumu usiyoyaweza, penda sana kulia na Yesu kwanza. Penda sana kutafuta faraja za wao waaminio kama wewe. Yesu anawatoa wote nje, anabakisha mama na baba wa mtoto, kwa sababu ndio wana uchungu na mtoto wao, ndio watakaokuwa connected na maombi, watakuwa connected katika ulimwengu wa roho na Bwana. Wote watakuwa na nia moja ya kutaka mauti itoke pale na kijana asimame. Yesu hakuchukua wanafunzi wake wote, aliwachukua wale ambao wanajua mimi na hawa tunafanya kazi pamoja, we are together. Kuna watu ambao sio wote lazima uwahusishe matatizo yako, sio wote lazima utake ulie pamoja nao, sio wote utake kufarijiwa pamoja nao. Wapo watakao kukatisha tamaa, lakini nataka nikwambie kwamba endelea kuamini. Yesu anamwambia mtoto talita kumi, maana yake kijana inuka. Anamuinua kijana, anainuka, anamwambia apewe chakula ale na wala usimweleze mtu. Anaamini aliyoyatenda ni mambo makubwa na amemnyang'anya shetani kitu kikubwa. Endeleeni kutunza huu muujiza, baba na mama, kwa sababu nyinyi ndio mna uchungu na huyu mtoto. Roho ya kukatishwa tamaa ikishaingia katikati ya muujiza, muujiza unasinyaa, muujiza unanyauka. Hata yule mtoto anaweza akapata tena magonjwa. Kumbuka Yairo bado alikuwa hajakomaa kiroho, ni mtu anayetoka kwenye udhehebu, anatoka kwenye udini, ndio ameingia kwa Yesu kwa ajili ya ile shida. Kuna watu ambao bado hawajakomaa kiroho, hawajawa strong enough. Kwa hiyo unapoendelea kumkandamiza na mambo magumu, akitikiswa kidogo anayumba, na akiyumba anapoteza muujiza, na akipoteza muujiza shetani anajitwalia utukufu. Ndio maana watu wengi sana mara nyingi miujiza au majibu ya maombi yanachelewa kuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu muda wa wao kumiliki ule muujiza milele haujawa tayari, kwa sababu adui anakuwa na nguvu nyingi kuliko wao. Bado hawajakomaa kiroho, bado hawawezi kuficha muujiza. Wanaweza kukatishwa tamaa na wakaachilia adui akaiba ule muujiza. Mara nyingi unakuta watu wanapona, wanaombewa, wanapona kwa ajili ya imani ya yule aliyemwombea, lakini yeye mwenyewe akisimama yeye kama yeye anarudi nyumbani, mavamizi yamerudi tena, mashambulizi yamerudi tena, kwa sababu kuna mpenyo unatokea wa kukatishwa tamaa. Amekutia tu moyo nani, umeamini tu pale kwa yule mtumishi, lakini unadhania ugonjwa huu utapona wewe? Ugonjwa huu mbona watu wanakufaga? Mbona nani unakumbuka alikufaga tena, anakutajia ndugu yako kabisa wa karibu, ili uweze kuamini kwamba na wewe huwezi kupona. Haleluya! Lakini kiukweli Unachotakiwa ni kutokata tamaa na kuendelea kuamini. Maana unapokuwa unazidi kutokata tamaa, ndipo unapokuwa kiroho, ndipo unapokomaa, ndipo unapoiva kiimani. Kwa hiyo unazidi kuiva kila siku, unazidi kuchipua kila siku. Unapokomaa ndipo unapozidi kuwa strong. Kwa hiyo hakuna kitakacho kuyumbisha na kukubabaisha, kwa sababu tayari una imani. Tazama yule mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Yesu anamwambia umepokea uzima na hautakuwa na msiba wako tena. Kumbe adui alikuwa ameleta yale mashambulizi, mwisho wake ni mauti. Ndio maana hadi Yesu akaupa jina msiba. Ulikuwa ni msiba huko mbele yake. Lakini kwa kuwa alijawa na imani na kutokata tamaa 12 years. Kumbuka wewe hapo una shida ya miezi tu michache, umeshabadilisha watumishi na malalamiko juu na kukata tamaa juu na kulalamika juu na kuanza kuhesabu sadaka zako ulizotoa na kuanza kulalamika hivi na hivi na hivi na kuanza kukata tamaa, lakini mwenzako 12 years. Na kinachoonekana kilichomfanya ni imani. Aliweka imani yake kwa Yesu, akaamini mimi kwa Yesu tu huku ndiko nitakapopokea uponyaji wangu. Kama huyu mtu anafufua, anaponya, huku ndo nitakapopokea uponyaji wangu. Haleluya. Mpendwa, napenda nikutie moyo. Usikate tamaa hata siku moja. Usikate tamaa. Ukiona unakata tamaa, mwambie Yesu nisaidie. Yesu nishike mkono. Yesu anasikia. Nisaidie. Ninakata tamaa. Adui asiniweze. Shetani asiniweze. Roho ya kukata tamaa isiniweze. Nitie nguvu Baba. Ninakutumaini wewe. Tumaini langu ni kwako wewe peke yako. Sina tumaini lingine zaidi yako. Ninaomba unisaidie. Yesu atakusaidia. Yesu atakusaidia na utaona muujiza wako, utaona majibu yako, utapata nguvu, hutakaa na huzuni tena. Huzuni itakwisha katika maisha yako. Utakuwa ni mtu ambaye bado hujapata muujiza, lakini una furaha, lakini una amani. Huzuni yako hiyo ndiyo adui anayoitumia kuifanya kama mlango, ndio anapokukatisha tamaa. Wewe shangilia hata unaposikia muujiza kwa mwingine kabla hujafika kwako. Jiungamanishe na ule muujiza, jiungamanishe na ule ushindi, jiungamanishe na kule kufanikiwa. Huyu Yairo angekuwa na roho mbaya, asingepata muujiza, kwa sababu angekata tamaa, angesonya, angeondoka pale anapoona Yesu anaanza kumtendea muujiza yule mwanamke. Na tena Yesu mpaka anasema simeishiwa na nguvu, sina nguvu. Lakini Yairo bado anavumilia, anasema mimi wa kwangu upo, muujiza wangu upo, ameshanikubalia kwenda kwa mtoto wangu, muujiza wangu upo. Wewe ni nani unakata tamaa? Wewe ni nani unavunjika moyo? Ninakuhakikishia Yesu yupo, anajibu kwa majira na nyakati, na wakati wake always ni wakati sahihi. Atakujibu, hakuna atakayenyang'anya muujiza wako, hakuna atakayezuia, hakuna atakayepinga. Akisema ndiyo amesema, akisema nitakupa, nitakupa. Alimuitikia Yairo asiyemjua, akamwambia. Kwani Yesu alikuwa hajui kama yule ni yuko anatoka kwenye imani ya wanaompinga? Hakujali hicho, akasema kupitia wewe hata wale ndugu zako wataamini, kupitia wewe hao ndugu zako watasema yupo Bwana, kupitia wewe watasema kama alivyosema Daudi, kama sio Bwana Israeli na aseme sasa. Watasema. Unajua kuna wakati Mungu anataka kukutendea muujiza kwa ajili ya wale wanaokuzunguka, kwa ajili ya wale wanaokucheka, kwa ajili ya wale wanaokusema vibaya, kwa ajili ya wale wanaokusanifu, kwa ajili ya wale wanaocheza na wokovu wako. Lakini ninakuhakikishia kwamba yupo Mungu ajibuye maombi. Yupo Mungu anayejibu kwa wakati wake.
Yupo Mungu anaenda kukuheshimisha na kukuinua. Yuko Mungu anaenda kukufuta machozi. Yuko Mungu anayeenda kukufuta matope na mavumbi. Yuko anaenda kukuvisha vazi jipya, anaenda kukubadilisha jina. Haijalishi wamekuita jina la namna gani, haijalishi wamekuona wewe hutazaa, aidha una umri mkubwa au kwa sababu uko hivi na hivi, au wanakumbuka your past, lakini ninakuhakikishia kwamba yuko Mungu. Endelea kuweka tumaini lako kwa Yesu, endelea kumwamini Yesu, muabudu katika roho na kweli. Usimfate kwa ajili ya muujiza, mfate kwa sababu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mfuate kwa sababu ni Mungu anayeishi. Mfuate kwa sababu yeye peke yake ndio wa kuabudiwa. Mfuate kwa sababu ndiye Mungu wetu, hakuna kama yeye. Haijalishi umepata muujiza hujapata, bado Yesu atabakia kuwa Mungu. Haleluya. Basi ninapenda nikutie moyo, ninapenda nikujaze imani yako izidi kuinuka kwamba yuko Mungu atakaye kushika mkono na kubadilisha historia ya maisha yako na kubadilisha kila kilichobaki kwenye maisha yako, kile walichokupa, yupo atakayeenda kubadilisha. Hautabaki wewe hivyo ulivyo. Wanakuona kwamba wewe hutaolewa, ni historia ya kwenu hamuolewi, ni historia ya kwenu mnaachwa, ni historia ya kwenu hamzai, ni historia ya kwenu hamfanikiwi, kwa sababu kwenu vizazi na vizazi ni maskini. Yupo anaenda kubadilisha jina yako, yuko anaenda kubadilisha status yako, yuko anaenda kubadilisha kila ambacho binadamu amekiumba kwenye maisha yako. Sio Mungu aliyokiumba. Ndio maana unaumia, ndio maana unateseka, ndio maana unahuzunika, ndio maana huna amani, kwa sababu sio Mungu aliyokiachilia. Cha Mungu waga kina amani, kwa cha Mungu kina furaha, lakini cha mwanadamu kilichotengenezwa kwa ajili ya hila na chuki hakina furaha na amani. Ninakwambia endelea kukichukia na endelea kurudi mbele za Mungu, mwambie Bwana, wewe unaweza. Wewe uliyemkausha mwanamke damu, wewe uliyemuinua mtoto wa binti wa Yairo, ninajua na kwangu utatenda. Ninajiungamanisha na ule upako wa imani wa kutokata tamaa wa Yairo, ninajiungamanisha na imani ya yule mwanamke, ninajiungamanisha na imani ipitayo imani zote, kwa kuwa ninaamini utawaondoa wale wanaofanya fujo kwenye maisha yangu, wale wanaoleta ghasia kwenye maisha yangu. Yesu atawatoa naye atakupigania. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 14, nanyi nitawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya. Haleluya. Basi ninapenda niombe na wewe dakika moja au mbili ili uweze kuambatana na upako wa hili neno. Mungu wa mbinguni akazidi kukutia nguvu, Mungu wa mbinguni akazidi kukuinua, akazidi kukupa tumaini jipya ndani ya moyo wako, ili wewe uweze kuvuka kwenda ng'ambo, kuvuka kwenda upande wa pili. Haijalishi Yesu amezongwa zongwa na watu wa namna gani, ni wangapi wamfuata, wewe amini wa kwako upo muujiza, na anaingia nyumbani kwako, anaingia kwenye moyo wako, anaingia kwenye kazi yako, anaingia kwenye kile unachokifanya na anaenda kufanya jambo jipya. Haleluya! Anabadilisha historia. Tazama, kwa Yairo kuliwekwa maturubai ya misiba na vilio, lakini ilibadilika kuwa sherehe kubwa, ilibadilika kuwa furaha kubwa, ilibadilika kuwa vicheko badala ya vilio. Yule mama amekuwa tena sio mjane aliyekuwa amejifunika nguo amekaa, amini sio mjane.